Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anayoileta kwa mwanadamu.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu ili ujengwe kiroho.
Naomba tuanze na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23 mpaka 24. Tutaanza hapo. Biblia inaandika, inasema maneno haya: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 24, yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Ujumbe wetu tunapokwenda kujifunza, kama unaandika, ukombozi kwa ajili ya nafsi za watu. Tunapokwenda kuangalia somo hili kwa upana, Paulo anaandika kwa Wathesalonike, anasema, anamuomba Mungu, anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Mungu mwenyewe, sio malaika. Mungu mwenyewe awatakase kabisa, sio kidogo, kabisa. Awatakase kabisa nini? Nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama, hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapojifunza juu ya ukombozi kwa ajili ya nafsi za watu, kuna mambo ambayo unaweza ukayaelewa baada ya kuyasema yanayoweza kukusaidia na kutambua utendaji wa Mungu na utendaji wa adui. Na vitu hivi usipovielewa vinamzuia mtu awaye yote chini ya jua kutokusonga kwa Mungu, na adui akambakisha jinsi alivyo. Ukombozi ni kukombolewa. Mfano, kuokoka ni kuokolewa, kwa sababu ulikuwa huwezi kutoka mahali kwenye dhambi. Yesu akafa msalabani ili tupate kumwamini, tupate kuokoka. Kuokoka ni kufunguliwa kutoka mahali ulikuwa huwezi, mtu mwingine akala gharama ili wewe upate neema ya kwenda mahali ulitakiwa kwenda. Ni sawa? Haleluya. Kwa hiyo ukombozi kwa habari ya roho ya mwanadamu, ukombozi wa mioyo ya watu, huo unatoka kwa Mungu mwenyewe. Na ili mwanadamu aweze kukombolewa ni pale mwanadamu huyo anapojitambua kuwa nina kifungo gani nipate kukombolewa. Bila kujitambua una kifungo gani? Naweza nikasema hivi, ni lazima ujitambue umebeba roho ya aina gani ndani yako, ndipo utakuwa ni mwanzo wa Mungu kuingilia unapomruhusu ili uweze kukombolewa. Kwa mfano, unawezaje ukajitambua kwamba wewe ni agent na Mungu akakuona hivyo hivyo kuwa ni agent? Ni swali gumu kidogo, na wakati sisi tuko kanisani, si tuko tujifunze, si ni seminar. Unawezaje kujitambua hata kama uko kanisani lakini wewe ni agent, na Mungu mbinguni anakuona wewe ni agent lakini uko kanisani? Na utatambuaje hivyo, na nini kinachotakiwa ili uje utoke katika hali hiyo? Nakupa mifano mirahisi tu. Biblia imeandika juu ya ukahaba. Sema ukahaba. Ukahaba nini? Ukahaba ni roho. Uzinzi imeandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema wala usizini. Uzinzi ni nini? Ni roho. Tunaenda sawa? Uchawi. Sema uchawi. Uchawi ni nini? Ni roho. Uchawi sio mtu, ni roho. Wengine wivu, sema wivu na chuki. Ama wengine wanaweza kutaja chuki, wivu ni nini? Ni roho, spirit. Ikiwa ndani ya mtu yule na akajitambua, huyo ni agent.
Hata kama yuko wapi? Kanisa. Wachawi na makahaba wameruhusiwa kutembea na mbingu. Ehe. Wazinzi, wenye fitina, waongo. Naona sasa hao ni kundi lipi? Liko upande gani? Mrengo gani? Wa Mungu au wa shetani? Sasa ukiwa una roho hiyo, wewe ni agent wa shetani hata kama uko kanisani. Ngoja tuseme kwa ajili ya ukahaba ama uzinzi. Kitabu cha Hosea sura ya 5. Tunapojifunza hizi uelewe. Huwezi kukikataa kitu usichokijua. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa nani? Pa mtu. Mwisho wake ni nini? Mauti. Shetani anafanya kazi kwa target kubwa. Lazima awe na kitu chake fulani cha kukuingizia ndani yako, awe na uhalali sasa wa kuja kufunga njia yako. Pasipo na kitu chochote ulicho nacho hawezi kuwa na uhalali kukufuata. Ngoja nikuonyeshe hizi roho. Kuzitaja tu naweza kawa ni rahisi, lakini ngoja nikuonyeshe. Watu wengi wanaweza wakawa kanisani mahali popote, kanisa lolote la kiroho, lakini na maagenti, mbegu za shetani ziko huko ndani. Angalia kitabu cha Hosea, tumefika mstari wa 4, sura ya 5 mstari wa 4. Anasema hivi, matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maana roho ya uzinzi, sema roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Mungu, lakini wako kanisani. Huyu ni agent, ndani yake ana roho ya uzinzi. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mwanadamu anapovamiwa na ile roho, hata kama anampenda Mungu, anachelewesha muda wake mpaka ajielewe, hivi mimi kumbe ni agent. Watu wakisema ni agent wana tafsiri za tofauti. Agent ni mwakilishi wa kampuni fulani, wa eneo fulani. Agent unaweza ukawa agent wa Mungu aliye hai, si sawa? Na unaweza ukawa agent wa shetani. Sasa ukiwa umebeba roho ya zinaa, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, wewe ni agent wa nani? Wa shetani, hata kama uko wapi? Kanisani. Kupitia ile roho, ngoja nikwambie, kupitia ile roho shetani hakuogopi hata kama unalitumia jina lake usiku na nini na mchana. Hata kama unasema katika jina la Yesu, utaimba mpaka utaisha. Tena kadri unavyolitumia. Mtu mmoja akaniambia, nimeshangaa sana Bishop, ni kwa nini? Anasema ninapoomba ndio naharibikiwa, afadhali nisiombe. Nisipoomba nitalala vizuri mpaka asubuhi. Umenielewa kitu nasema? Lakini nikigusa tu usiku kwa jina la Yesu naharibikiwa. Nikamwambia lazima tumuombe Mungu, kuna mgeni ulionayo ndani ana uhalali jamaa kukufuatilia. Sasa fikiri, Biblia inasema hivi, watu hawa wana roho ya nini? Wana roho ya nini? Tena inaitwa kabisa roho, sio mwanadamu, roho. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya roho, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa wewe kaa rohoni, Mungu akufundishe upate faida, rafiki yangu. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo anasema kwa sababu roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Wanasema mimi namjua. Anasema wewe humjui. Bwana ana kanuni zake, hatembeagi na wenye roho hiyo. Na Yesu akaja kwenye Agano Jipya akafundisha kitu cha ajabu sana. Akasema hivi, mtu awaye yote akimtazama mwanamke na kumtamani ndani yake, umekwisha kufanyaje? Angalia watu wangapi wana roho hiyo. Sasa usipokombolewa na ile spirit, kaa kanisani miaka nenda rudi, utasikiliza baraka kwa watu wengine, utasikiliza Mungu akitembea na watu wengine, utasikiliza huduma zikienda na watu wengine, lakini wao kwako inakuwa dormant. Alafu mwisho shetani akiwa na bidhaa ile anakuachilia na wivu. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani? Kwa nini wao? Kwa nini sio sisi? Ha? Mpaka ifike hapo, kuna kitu ambacho unacho uhalali wa kuja kudaiwa na adui. Haogopi kuja kufungua mlango wako kila asubuhi na jioni. Hodi, nini jamani, simu niache? Ah, una cha kwetu. Una cha kwetu. Kwa hiyo maagenti wanatambulika kwa njia hiyo. Wewe ambao hujijui kama ni agent, nitakufundisha jambo hilo. Kwa nini magonjwa hayaondoki kwa watu? Kwa nini mateso hayaondoki kwa watu?
Kwa sababu amefanywa agent kwa roho fulani yenye uhalali, alafu anahangaika kuikemea kwa jina la Yesu, haiwezi kutoka. Mtu aliyefungwa inahitaji mwenye nguvu ndio aje akufungue. Unanielewa kitu nimesema? Sikiliza rafiki yangu nikwambie. Yusufu alikuwa na maono na ndoto za kuja kuwa mtawala mkubwa duniani kwenye taifa la Misri. Si ni sawa? Lakini Yusufu alipofungwa gerezani alihitaji mtu wa kwenda kutoa order ili atoke. Otherwise anawatumikia hata wafungwa, anawapa ndoto zao, anawatafsiria na wanatoka wanafanikiwa, lakini yeye yuko kwenye nini? Kwenye kifungo. Kuna uhalali fulani uliokufunga, hauwezi kutoka hata kama unaomba usiku na mchana. Huwezi kutoka mpaka ukutanishwe na mtu mwenye neema ambaye yeye ameshafunguliwa, yuko kiwango cha juu, Mungu amemwamini, ndipo atakaposema utatoka kwenye ile roho. Vinginevyo kesha huwezi. Sikiliza nikwambie, Yesu ilikuwa ni Mungu, lilikuwa ni neno la Mungu mbinguni, likaja duniani likauvaa mwili wa mwanadamu, ni sawa? Lakini ili neno Yesu Kristo ambaye ni Mungu akafanya kazi duniani. Ilipofika wakati ili azibebe dhambi za wanadamu lazima auawe, na alipokufa ilikuwa ili aende kuzimu lazima afe, aende mwili wa roho. Tunaenda sawa? Lakini ili kufufuka ilimhitaji mwenye nguvu, Mungu Baba amshushe roho wake aje amfufue Kristo, otherwise asingefufuka. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Yesu mwenyewe alifungwa na mauti. Hata kama alienda kuzimu, hata kama alienda kuchukua ufunguo, asingejifufua mwenyewe. Mpaka Mungu aliposhuka mwenyewe ndipo akaja akamfufua Kristo, akafufuka. Ukiwa na roho ya agent huwezi kujifungua hata kama utajiombea usiku na mchana. Sana sana Mungu akikupenda anakuandalia semina kama hii ya Vuka Yordani ama mahali pengine popote ambapo Mungu amepasisha watumishi wake, ndipo unakwenda kupata hatima yako. Sema amina kama unanielewa. Lazaro, sema Lazaro alimpenda Mungu, alikuwa anatembea na Mungu, na kwa udhihirisho huo Yesu mwenyewe akawa moja ya familia ya kina nani? Lazaro. Lakini akafa. Akafa. Alipokufa, mauti ilikuwa na nguvu juu ya Lazaro, akashindwa kuiamuru mauti. Unafikiri hakuomba? Dada zake hawakuomba? Waliomba. Ndio maana Yesu alipokwenda wakawa wanamlaumu, nasema ungalikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Ina maana walistruggle wakaomba, lakini hakupona, akafa. Alipokufa lazima alikuwa aje Mungu ndani ya Kristo Yesu kuja kumfufua siku ya nne. Hata kama Lazaro alimpenda Mungu, unataka ufufuke uchumi wako, unataka ufufuke maisha yako, lazima ile spirit iliyo ndani yako, lazima ujitambue, mimi ni agent upande moja, halafu ikatae kwa uongozi wa Mungu leo, ndipo Mungu aingilie kati, akufungue, akukomboe na wewe uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Vinginevyo huwezi kusogea rafiki. Vinginevyo kila kitu kitakuwa kinanuka. Na kikianza kunuka utatafuta wengine naye kinuke kama cha kwako, tufanane. Mwanadamu ameumbwa ang'ang'ane kufuata mbingu inavyotaka, sio yeye anavyotaka ili mbingu ije kwake. Mbingu inavyotaka, hiyo ndio gharama yake. Si kama wewe unavyotaka ili mbingu ije. Kama wewe unavyotaka mbingu ije, itakuwa wewe ni bosi na mbingu ni ndogo. Ndio maana sasa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na mengine yote mtafanyaje? Wewe unang'ang'ana na yale uzidishiwe, bila kujua mbingu ndio inaruhusu. Ukifika level fulani, nataka kusema level fulani, sema level fulani. Ukifika level fulani, Mungu alipokuwa ananifundisha, nilipofika level fulani alinifungia nisiombe mimi ninavyotaka. Kila siku ananiambia tafuta mapenzi yangu ili nikuambie uombeje, ili iwe rahisi kazi yangu na wewe mwenyewe kwenda katika flow ya Kristo. Sasa ile kama hujafikishwa mahali ni ngumu, maana utaombaomba utasema baba kumbuka na chumvi imeisha. Baba asante kumbuka na karo. Baba asante kumbuka na kitu fulani.
Saa ingine anakupa kitu tofauti, na uombe kwa uaminifu na utafakari hayo kwa uaminifu. Saa ingine hayana afya sana upande wako, yana afya upande wa watu wengine. Lakini Biblia inasema hivi, mtendakazi anastahili ajira yake. Mpaka ufanikiwe kulimaliza lile kusudi la Mungu, ndipo Mungu akasema aje aseme umekuwa mtumwa mwema, mtumishi mwaminifu, na wewe basi nitakuongezea kitu fulani. Sema amina kama unanielewa. Hizi ndizo namna kuzitambua roho za maagenti. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21, hebu tufungue watu wa Mungu. Biblia inaandika inasema hivi, mstari wa 6 mpaka wa 8. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao, wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni nini? Katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Umeona? Hizi ni roho zilizokuwa ndani ya watu wanadamu. Nikakwambia zinazosababisha adui kuja nyumbani kwake bila kizuizi, maana ana cha kwake ndani yako. Wewe ni agent upande gani? Watu wanalia kila wakati, kwa nini kanisa la Kristo hawawi matajiri? Kwa nini kanisa la Kristo hawawi na watumishi wenye nguvu? Biblia inasema hivi, waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Kwa nini sasa hivi hawapo? Somesoma Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nadhani 17 na mstari inaendelea hapo. Inasema hivi, wale waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Wale mitume, si sawa? Walikuwa wakipita mahali wanatikisa mpaka wafalme wale ambao walikuwa hawamtaki Mungu, mpaka wanasheki, wanaanza kusema watu hawa tutawanyamazisha namna gani? Maana watu wengi wanawafuata. Halafu wanahubiri juu ya Yesu na ufufuo ama na ufufuko, wakimwaminisha Yesu mbele ya watu. Wakimaliza kuongea, Yesu mwenyewe anatokea. Akamwambiaje, inakuwaje hao watu, mbona Yesu tumemuua? Yesu anajua aliongea na wao, anaambia mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo walikuwa wananena neno lake wakijua kimwili hawamuoni, lakini kwa kweli alikuwa pamoja na wao, maana amefufuka, ana mwili wa roho. Sema amina. Sasa swali linakuja hivi, kwa nini makanisa ya kiroho yanadharaulika, yanaonekana kama yamepitwa na wakati? Na kwa kweli watu wanaenda makanisa ya kiroho kwa sababu wana neema moja ya kufungua watu wenye mapepo, lakini sio kuwapa watu tajiri. Mungu amebadilika. Kwenye toba, unapotubu Mungu anakusamehe, si ni sawa? Si sawa? Lakini kama adui atafanya kila namna, uhakikishe umekuwa agent wa spirit fulani ndani yako, ambayo hiyo itakusababisha usitoke. Na kila siku anainenea hapo, anakufunga. Anainenea kwenye ulimwengu wa roho, anakufunga. Leo takufundisha na Mungu atakutoa, utashangaa na roho yako. Mungu ana wivu na kanisa lake. Alikuwa ananiuliza swali, kwa nini watu wangu walio nitafuta mimi, watu wangu niliowanunua kwa damu yangu, kwa nini hawawi watumishi wakubwa? Ikitokea ni moja moja, tena asikiki, baada ya siku mbili tatu amevurugika. Anasikika mwaka moja wa pili, na yeye anatengeneza utaratibu wake, ananyamazishwa kimya, anabaki tu, dini ya fulani ni nzuri. Anaweka na taratibu zake. Shetani anakuja pole pole, anamwambia sasa, nataka uwe agenti wangu. Nataka uwe agenti wangu sasa, ili kanisa likae vizuri, fanya namna hii. Fanya namna hii. Na wanasema, hii mbona kama ni nzuri, hebu tujaribu. Unapojaribu umekuwa agent wa aliyekushauri. Kutoka hapo Mungu ataanza kupotea pole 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 pole, kama vile switch off ya umeme kwenye feni. Feni itaanza kwenda, lakini si ile spidi ambayo umeme ulikuwa on.
Ndio maana ikiwa namna hii huwezi kuona utajiri. Watakuwa watakatifu, watakuwa watu ambao wanaomba kwa roho, ni watakatifu, hawataki dhambi, lakini ni maagent kitu fulani. Utajiri huwezi kuona, maana utajiri unatoka kwa Mungu. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Lazima uende uwe agent wa Mungu. Na ukiwa agent wa Mungu utapita shule za Mungu. Ukifaulu shule za Mungu ndipo zitaanza kuja kwa ratiba ya nani? Ya Mungu na maongozi ya Mungu. Vinginevyo utapiga wimbo usiku na mchana mpaka mnakuwa matapeli. Baadaye wanasema ukishindwa maisha nenda kwa walokole bwana. Una mapepo nenda kwa walokole bwana. Kumbe kuna maagenti na wamekaa kule wanasubiria tu. Wanaangalia katika roho wanasema huyu ni kama nani, ngoja tupige tu bomu moja, ufahamu wake uvurugika, unavurugika fahamu. Sikiliza, maagenti utawatambua kwa namna hii. Wananena mabaya juu ya watu wema. Anabadilisha mema kuwa mabaya. Huyo ndio lazima ajitambue kuwa ni agenti. Wakati mwingine anasengenya watumishi wa Mungu sirini. Huyo ni agent, hata kama anasimama madhabahuni ni agent wa shetani. Watu wanafikiri kuhubiri tu ili andiko maandiko haya ndio eti ni mtumishi wa Mungu. Umebeba nini kama agent? Wananena maneno mabaya juu ya watu wema. Alafu mbaya zaidi, sisi ambao tumejazwa na roho humsikilizi. Ukisikia uvumi wa watu, wewe una roho wa Mungu. Ndio kitu cha thamani. Jambo silichukue kama messenger bila wewe kujua Mungu analihakikishaje. Si unyamaze mdomo wako kwa faida ya Roho wako Mtakatifu anayekuongoza. Unalichukua na wewe unalivaa kama la kwako, unalishwa ile sumu chachu kidogo, uchachusha dongezo, inakuja kuharibu kile Mungu alichokuwa na kiumba miaka mingi. Unabaki pale mpaka unakufa. Shetani anakufanya kuwa agent. Akinuka mtu mwingine, akinuka mtu, umekuwa lango. Na shetani kupitia wewe anakutengenezea ngazi za kwanza. Akiruka hapa tamkamata hapa, akiruka hapa tamkamata hapa. Siku ukijitahidi, labda umehukumiwa kidogo, ukianza kuomba unapita ili gate, unakutana na kitu kigumu mpaka unaacha, sema ngoja nijipange, wiki ijayo ndio nitaenda kuomba tena. Shetani anakuambia mpaka ujipange tena, nimeweka mengine matano, wewe ni agenti wangu, kaa kanisani. Ndipo unakuja kukuta wana wa Mungu wanampenda Mungu lakini hawatoki, hawapokei utajiri. Na wengine ambao sasa wanaona siku zinaenda, wamengoja hamna, wanaanza kutafuta njia za shortcut za uongo, kuaminisha watu maandiko ili tu wawaibie, lakini kwa kweli si Mungu. Mahali popote unaponisikiliza ulimwenguni, ukikuta unasimama madhabahuni, ama wewe ni intercessors, waombaji, ama wewe ni uko kwenye uongozi, ama wewe ni mtumishi, ukiona umefika mahali unaombea wengine wabaya badala ya mema, hata kama wamekuuzi, wewe ni agent wa shetani. Agent. Na kutoka hapo hautakaa usikike. Kutoka hapo unapoanza tabia kuombea wengine na kuwafukia kwenye ardhi na kuwanenea mabaya, kutoka hapo nataka nikwambie utafutika. Mbingu sio za namna hiyo. Watumishi wa kweli wananyamazaga kimya wakati wa vita, alafu Mungu mwenye kuamua hukumu ya haki anaenda kupigana upande wake, na anawaachaga maadui, anawaachaga maadui wanene we. Alafu mtumishi wa kweli, mtakatifu wa kweli ananyamazaga kimya mpaka wanakuja maagenti hao wanasema, bwana fulani umesikia anasema hivi na hivi, wewe unasemaje? Wanasema mimi sina shida na fulani. Hapati neno, hapati neno. Ukifikiri ni uongo, muulize Yesu wakati anapelekwa pale msalabani, anapigwa na makofi. Anaambia, nani amekupiga kofi? Tabiri Bwana. Si wewe ni mkuu Bwana. Na nyamaza kimya. Ukikamatwa na roho fulani, kitakachofanyika nini? Unapokamatwa na ile roho alafu kaendelea kuificha ndani, yenyewe inaendelea kuongeza bidhaa. Bidhaa gani? Inaweza kaleta hata magonjwa, lakini through ile roho inaweza kukuletea mikosi, lakini chanzo chake kupitia ile nini? Ile roho ya agent. Kama ni mwongo, kupitia hiyo inaingiza. Hujaonaka panya? Umeonaka panya? Panya kwanza haendi na majani kwenye shimo, Anaenda na nguvu zake kuchimba nini? Anakazana hata kama ni siku mbili, anatengeneza shimo. Akimaliza hiyo nyumba ndipo anaenda kuchukua bidhaa, mara aje na majani, mara aje na manyoya, mara aje sijui na nini. Ni sawa? Ni sawa, si sawa? Ndivyo shetani akipata nafasi ile roho ya uagent, kama we ni mwongo, ni mzinzi, ni mwenye wivu, mgonganisha watu, mbea, unaombea watu mabaya, sikiliza, wewe ni agent. Umepasishwa kabisa kwenye ulimwengu wa roho na shetani. Na unapofanya hivi sasa, shetani anaanza kupitisha na vitu vingine kama majani, mikosi. Anapitisha vitu, wizi, uongo. Anavileta pole pole, ugonjwa. Utakemea ugonjwa ndio kwanza unaenea kama mafuta ya taa ukimwaga kwenye nguo. Umemwagia hapa na kuja kuta yamefika hapa. Kwa nini? Kwa sababu ino halali. Ile roho ina nini? Ndipo niwaambie, wana wa Mungu wengi, watoto wa Mungu wengi, watendakazi wa Mungu wengi wamekwamishwa hapa na hawajagunduaga. Sasa ukijitambua kuwa na hizo roho, unatakiwa kufanya nini? Lazima utubie hizo roho. Lazima ufanyeje? Utubie ili ziondoke na uhalali, ziondoe uhalali. Toba ni mlango wa kiungu wa Mungu wa kusikilizwa mtu yule ambaye anatubu na kurehemiwa na Mungu kisha apate kufunguliwa. Toba ni ajabu sana. Ndio maana toba, Mungu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama nini? Kama bendera, kama damu, mkitubu nitazigeuza kuwa kama sufi. Toba ni mlango wa uungu wa Mungu ambao unamsababisha mtu yule anayetubu kusikilizwa, then kurehemiwa, kisha kufunguliwa, na mtu yule kutoka hapo anakuwa mali ya Mungu.
Usikose kufuatilia kipindi hiki wiki ijayo. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Sanduku la posta 11348, Arusha, Tanzania.